Nchi 15 kupitia balozi zao hapa nchini zimeruhusiwa kuleta waangalizi wa kimataifa katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 28 mwaka huu baada ya balozi hizo kuwasilisha maombi na kufuata taratibu. Tupate taarifa zaidi.
Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba John Kabudi amesema hayo jijini Dar es Salaam alipokutana kufanya mazungumzo na balozi wa Umoja wa Ulaya Balozi Manfred Fanti.
Uchaguzi mkuu ambao kwa mara ya kwanza kwa 100% tunaogharimia sisi wenyewe Tanzania kutokana na fedha ya budget inayotokana na kodi ya Watanzania. Na pamoja na ukweli huo kwamba uchaguzi huu tuna ugharimia wote sisi wenyewe kama Tanzania, tukiwa Tanzania, utaratibu wa uchaguzi chini ya sheria yetu ya uchaguzi na chini ya utaratibu wa kimataifa huwa tunakuwa na waangalizi wa uchaguzi. Na mwaka huu tulitoa matangazo kwa wale wote wanaopenda kuja kuwa waangalizi wa uchaguzi waje, na tuliwaambia wakija Tanzania cha msingi kwetu waonyeshe tu kwamba wamepima hawana corona, na sisi tutawaruhusu kufanya hivyo.
Mbali na balozi wa Umoja wa Ulaya, pia Profesa Kabudi amekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Italia hapa nchini, Balozi Roberto Mengoni, na baadaye balozi wa Poland Krzysztof Buzalski, ambapo amewakabidhi vitabu vya sheria ya uchaguzi na kanuni za uchaguzi na miongozo mbalimbali inayohusu masuala ya uchaguzi ili kuwapa fursa ya kufahamu namna uchaguzi unavyoendeshwa hapa nchini baada ya kuwepo malalamiko kutoka kwa baadhi ya vyama vya upinzani juu ya kuenguliwa kwa wagombea wao.
Kwamba kwa mara ya kwanza wameshuhudia kampeni zetu zikiwa za kistaarabu na vyama vya siasa vyote vinafanya kampeni kwa amani. Watanzania wanahudhuria mikutano bila hofu ya corona, hawana barakoa, na wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, na ni imani yetu na tumewahakikishia kwamba hiyo ndio utamaduni wa Watanzania kushiriki katika mambo haya kwa amani na upendo.
Balozi wa Italia hapa nchini Mheshimiwa Roberto Mengoni amesema amevutiwa na namna vyombo vya habari vimekuwa vikitoa nafasi kwa wagombea wote kwa uhuru na bila ubaguzi, na kupongeza namna Watanzania wanavyojitokeza kwa wingi kusikiliza sera za wagombea mbalimbali.